Karibu tena mtazamaji, iwapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi na kukaribisha sana. Hizi ni taarifa za leo mashinani, ikiwa ni awamu ya pili, na mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Chuo Kikuu cha Moi kimetangaza kuanzisha kilimo cha tunda la tufaha yaani apple kama njia moja ya kuchangia mapato kando na pesa zinazotolewa na serikali. Usimamizi wa mpango huu unasema kando na mchango wa fedha chuoni humo, zao hili pia litasaidia kuziba pengo la tunda hilo nchini. Wakizungumza katika kaunti ya Mombasa, viongozi wa chuo cha Moi wamesema kwamba ukulima huo utaendeshwa kwenye ardhi yenye ukubwa wa ekari 1000.
The past, since and so the prices were down. But now we are.
With me here are the members of Moi University Council and the top management. We don't foresee a situation where the exchequer can finance 100% of the financial needs of our public universities. So we are aware of this fact, and therefore the university must be able to engage in income generation activities to cater for this gap. So we have agreed as one of the way, or one of the way forward is that Moi University, we shall engage in income generation activities to cater for this gap. And one of the activities that we are already involved in is the apple farming. When I talk about the apple farming, I know a lot of Kenyans might not know or might not be aware that we import about 95% of our apple needs in this country. And Moi University is pioneering apple farming. We are growing the Wabogo apple variety. And we welcome Kenyans to our farm because our target is to grow about 1,000 acres. And 1 acre is supposed to give us about 79 million in 4 years' time on maturity. 79 billion, 79 billion, 79, yeah, 79 million, 1 acre, 79 million. If you multiply by 1,000 acres, 79 million, that should give you about 80 billion in 4 years' time.
Hebu mtazamaji, tuelekee kule Samburu ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamelalamikia hatua ya serikali kutuma magari ya kivita katika eneo hilo ili kusaidia katika operesheni ya kiusalama inayoendelea katika kaunti ya Laikipia. Wamesema kuwa licha ya maafisa wa